Sasa wamejisahau, umefika 2023 wanasema lile ni kombe la CAF. Kombe la CAF sio lile, na CAF hawajui hiyo historia. Sasa hivi waandishi si mpo hapa? Ukiingia kwenye website ya CAF watakwambia mabingwa wa kihistoria wa mashindano hayo, watakwambia hatua za nusu fainali za mashindano hayo. Ukimkuta dunduka kwenye historia hizo, njoo tupige makofi. Yanga wote tumekaa hapa sasa hivi, ingieni, tafuteni hapo huo mwaka anaosema, tafuteni hapo kama kuna nusu fainali ilichezwa. Hilo ni bonanza la Bwana Moshood Abiola, aliandaa kwa ajili ya kuifurahisha yeye na familia yake. Akachukua ndugu zetu madunduka, walikuwa hawana kazi ya kufanya, wakaambiwa njooni mshiriki, bingwa atapata tende na pakti ya maziwa, akashukuru na ndugu zake. Hakuna historia, historia inakwenda kujengwa Jumapili. Young Africans timu ya kwanza ya Tanzania kucheza nusu fainali ya michuano ya CAF. Sisi hao, sisi ndo tunakwenda kuandika historia Jumapili. Asitokee mtu yote akawadanganya. Rekodi zipo wazi na CAF ndio wanasimamia rekodi hizo. Kwa hiyo wasiwayumbisha watu. Na sasa hivi ukikutana nao kama nilivyowaambia, kama yule pale ukikutana nao unamwambia tu wewe omba jua, omba dua, jua lisifanyaje? Kiza kikiingia ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na sisi leo hatulali. Sisi leo hatulali. Wasiwekee usiku wafikiri tutasinzia, hatulali. Tuko sako kwa bako kufuatilia. Na Wydad wakitufurahisha tunakesha. Hamna kulala wananchi leo. Mle mapema saa 3:30 mbele ya TV, mbele kabisa. Na kudhibiti usumbufu 3:30 ficha remote. Huenda unadunduka ndani bila kujua matatizo yale yakudhihirishia na unaishi na dunduka. 3:30 ficha remote. Angalia mechi. Leo tunapata furaha ya kwanza usiku, furaha ya pili ni siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa. Wananchi naomba, ndugu yangu nani huyu? Huyu mtu mbaya sana. Ananiambia niwaelezee wananchi kwa nini Waarabu wamechagua mechi iwe siku ya Ijumaa. Nataka niwaambie kwa nini mechi ni siku ya Ijumaa. Sababu kubwa ziko tatu. Sababu ya kwanza, mechi kuchezwa Ijumaa. Ijumaa kwa imani ya Kiislamu ndio kiama kitasimama. Kwa hiyo maana yake Waarabu leo wanawapeleka ndugu zetu kwenye uwanja wa Yaumul Kiyama. Kila baya ambalo waliwatendea leo litalipwa. Wangeweza mechi weka Jumamosi, wakasema hapana, mechi iwe Yaumul Kiyama, walipe mabaya yao hapa. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kwa nini mechi imekuwa Ijumaa leo? Ijumaa leo ni siku ya ibada, na Waarabu huwa hawafanyi jambo lolote baya kama hawajamshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mchana wa leo kutwa ni dua tu za kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa matatizo wanayokwenda kuyasababisha usiku wa leo. Leo sio mpira, leo ni nje kabisa ya mchezo wa mpira wa miguu. Waarabu wametanguliza ibada mchana, usiku ni mauaji. Sababu ya tatu, na hii ndio kubwa kabisa. Ijumaa ni siku ya ngapi kwenye wiki? Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis. Hapa Waarabu wanakwambia kusoma hujui, hata picha huoni. Kusoma hujui, hata picha huoni. Hamsa. Bwana umeridhika? Leo tano. Na hatufichi, leo tano tunafurahia hili jambo. Kwa hiyo wananchi nawakumbushe kwa mara ya mwisho imani, kabla mvua haijarudi kuwa kubwa, tukanunue ticket, tujiandae kwa ajili ya huu mchezo. Leo tulipanga tuje hapa na zawadi nyingi kama rais alitukabidhi. Tulipanga pia tuje hapa tutoe baadhi ya ticket kwa ambao mmekuja, lakini changamoto ya hali ya hewa kidogo ikatukwamisha. Sasa nipo chini ya miguu yenu, naomba jambo moja. Kesho pale makao makuu ya club asubuhi tutakuwa na jambo letu la jogging asubuhi pale. Tutakuwa na jogging pale asubuhi. Kwa hiyo naomba wananchi, hii vibe ambayo nimeiona leo kutoka pale Chang'ombe kuja hapa, tukaione pale asubuhi kwenye viwanja vyetu vya Jangwani. Na wahakikishia kesho pale Tutakuwa na zawadi za jezi kesho pale, tutakuwa na zawadi za ticket kwa wote ambao mtakuja kwenye jogging. Kwa hiyo niwaombe mjitokeze kwa wingi sana siku ya kesho sana. Na tulikubaliana juzi siku ya Jumapili tuwe na dress code maalum. Jumapili ni siku ya kijani na njano. Tunafahamu Yanga Africa tuna jezi nyeusi, tuna jezi ya dark blue kama hii ya chifu hapa, lakini ikikupendeza siku ya Jumapili njoo umevaa jezi yako ya njano na kijani. Ukiwa huna kabisa jezi, yani umekosa kabisa, basi wewe chukua nguo yako yote ya njano na kijani yote, wewe itinge, njoo Benjamin Mkapa. Dress code yetu Jumapili ni kijani na njano. Kwa hiyo ukiamka asubuhi mkumbushe pia na rafiki yako, bwana leo ni kijani na njano. Na tumekubaliana tukifika Benjamin Mkapa, kwa sababu mageti yafunguliwa saa 6 mchana, ndani atakuwepo DJ Ali B kwa ajili ya kuturusha. Tutakula burudani mpaka saa 12. Sababu tutakuwa tuna furaha mpaka saa 12. Saa 12 warm up itaanza. Ikifika warm up, ule wimbo wetu si uimbe kwanza. Mkiuimba mapema tutawashtua wale. Watakuwa tu watege. Tunakaa kimya, tunasherehekea kawaida. Timu zikiwa zinaingia sasa, ule muda ambako timu zinaingia, ndio wananchi wote Benjamin Mkapa tunasimama, tunaanza kuimba kivumbi na jasho. Ule muda timu zinaingia, ndio tunasimama tunaanza kuimba kivumbi na jasho. Na niwaibie siri ndugu zangu, wakati tuko Nigeria, mechi ilivyoisha tu, wale mashabiki wa Rivers wakawa wanawaambia wachezaji wao, sasa mmeyakanyaga huko mnakoenda, hajatoka Mazembe, hajatoka Bamako, hajatoka Monastiri, huko siko. Mmeshindwa kushinda hapa, huko hamtaweza. Nikamfuata yule bwana, nikamwambia Sheikh, kwa nini unawatisha wachezaji wako? Akaniambia, bwana, sisi tumefuatilia mechi zenu, katika timu East Africa ina mashabiki wa mpira ni nyie. Akaniambia mechi na Mazembe tulikuwa tunaiangalia, dakika ya 15 mashabiki wenu hawakukaa chini, zote walikuwa wamesimama wanashangilia, goli mbili zikaingia za haraka haraka. Maana yake ni kwamba sisi sasa hivi tushaanza kuogopa huko nje huko. Jumapili kwenye mchezo wa robo finali na nusu finali, twende tukaweke alama yetu kubwa sasa. Mechi ikianza, vibe la kutosha, tunaimba uwanja mzima, tumepiga dress code yetu ya kijani na njano. Alafu usiku sasa tukishafuzu nusu finali inshallah, tunatuma message kwa CAF. Wekeni rekodi sawa. Mapema kabla ya kupambazuka, wekeni rekodi sawa. Tanzania timu kubwa ni Yanga, imeenda nusu finali. Asanteni sana wananchi, na niwaombe shughuli hii isiwe ndefu sana sababu ya hali ya hewa. Tukimaliza hapa jamani, tutawanyike alafu tukapumzike kwa ajili ya kujiandaa na jogging ya kesho. Asanteni sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila miladi tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.